Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Kwa hivyo mimi vile vile nataka niseme hivi nikiwa hapa Dadaab. Leo nimepatiwa taarifa hapa kuhusu wale marefugee ambao wameondoka wameenda nyumbani, na sisi tunawashukuru kwamba tulikuwa na watu karibu nusu milioni hapa. Leo nimeambiwa ya kwamba wengi wamerudi makwao. Sasa kuna watu 200,000, 300,000 wamekwenda nyumbani, na sababu hiyo tuko na facilities hapa ambayo walikuwa wanatumia. Mimi nimependekeza ya kwamba next week nitatumana Wizara ya Elimu wakuje waangalie hizo facilities. Kwanza tuweke TVET mahali vijana wataenda kusoma ufundi na teknolojia hapa, na kama hizo vifaa itakuwa ya kutosha, in 90 days we will have a working TVET in this Dadaab constituency. Pia nimeuliza viongozi wa hapa, akiwemo gavana wetu, akiwemo kiongozi wetu wa wengi, akiwemo mjumbe wa hapa na wajumbe wale wengine, ya kwamba ile mashule 10 hapa ambayo ilikuwa inatumiwa na refugees, kwa sababu mashule madarasa iko mahali watoto wataishi kama boarding iko. Mimi nimependekeza ya kwamba kama serikali kuu we are ready, ama tuko tayari kufanya ushirikiano na county government na wabunge, hiyo mashule 10 tuweke watoto wetu hasa wasichana waweze kusoma hapa boarding school free of charge, bila ya malipo yoyote. Nyinyi mnanielewa? Mimi nimesema inawezekana, na kama serikali ya kitaifa tuko tayari kusaidiana na county government na wabunge wenu. Hii mashule 10 watoto wa Northeastern wanaweza kuja hapa wasome boarding school bila malipo yoyote. Sisi kama serikali na county government na wabunge tutahakikisha kwamba watoto wa hapa Garissa na Northeastern wanasoma pale, hasa watoto wetu wasichana. Last week, mimi nataka niwaeleze, hebu mnisikize vizuri. Last week tulipata aibu sana, mimi na huyu Duale, kwa sababu wakati examination ilitoka, ile county inaongoza kutoka nyuma, yaani mambo ya kupotea, hasa kwa masomo ya wasichana ni kaunti ya Garissa. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Sasa mimi nimeuliza huyu Duale, hii sasa majority leader, kumbe majority yako hii ni kupeleka wasichana msituni. Kama ni majority. Kwa sababu sasa kule katika mambo ya masomo ya wasichana hii Garissa ndio minority, hakuna majority. Ile majority mko naye ni huko bunge, lakini kwa masomo nyinyi ni minority. Hiyo ni ungwana kweli watu wa Garissa? Hapana, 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 hapana. Na unajua mahali ya kuanza kuanguka mtihani ni kama watoto hawaendi shule. Hiyo ni the worst marginalization you can do for yourselves. Na ndio mimi nataka niseme hapa mchana mapema, niwaambie viongozi wote wa kaunti hii, kutoka kiongozi wa wengi kupitia kwa gavana wetu wa hapa, kupitia wabunge na ma MCAs, lazima mubadilishe mwenendo wa mambo ya masomo, hasa masomo ya wasichana katika kaunti hii ya Garissa. Hatuwezi kuwa tunasema kaunti ya Garissa ndio ya mkia. Nyinyi mnataka kuwa watu ya mkia ya kukaa huko nyuma kama eh? Hapana, hapana.
Na vile mnakaa wangwana hivi, kumbe nyinyi hamtaki kusomesha wasichana, mnakaa wangwana kufanya kitu gani kama hamtaki kusomesha watoto? Wacheni mchezo. Kama sio kwa tungewachapa kiboko. Hii ni sijui kama tunaelewana jameni. Tunasema tunataka wasichana wetu wasome kama vile watoto wetu wanaume wanasoma. Na tuko na nafasi katika refugee facility ambayo iko hapa ya kusomesha watoto wetu. Kati ya wale watoto 10,000 walifanya mtihani hapa Garissa, watoto 3,000 peke yake ni wasichana. Ninyi mnanielewa? Eh? Na sisi wafugaji tuwache kiburi. Unajua sisi wafugaji tuko na kiburi sana, tunadharau wanawake. Iko mwanaume hapa hata ujifanye namna gani ambaye hajazaliwa na mwanamke? Iko mwanaume amezaliwa hajazaliwa na mwanamke? Sasa madharau, mnadharau wanawake ni kwa sababu gani? So sisi wote tuungane. Na sasa kule bunge iko mjadala ya mambo ya kina mama kujumuishwa katika uongozi. Mimi nawauliza hao wabunge wote waunge mkono hawa wamama, wametuzaa, ni mabibi zetu, ni wadada zetu, ni watoto wetu wasichana, na wanafaa kujumuishwa katika mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Na hakuna mwanaume ambaye hapendi kina mama, aidha ni mama yako ama ni bibi yako ama ni dada yako ama ni mtoto wako msichana, wote tunawapenda. Pengine tu mwanaume shoga ndio hawezi kupenda, ambaye ni bure kabisa, ama namna eh? Sasa tuache hii mchezo hii ya kudharau wana mama. Hao wamama ni watu wazuri. Bila ya wao hakuna dunia hii, dunia hii itakwama. Hii dunia itasonga mbele bila kina mama hawa? Si hii dunia itaisha? Sasa tuwasaidie wakina mama wakae sawa sawa. Na mimi nasema hivyo nikiwa pia mtoto wa mfugaji, I know, naelewa kiwango, lakini lazima tusukume kidogo ndio hii maneno isikike, ndio watu wawache mchezo. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Dadaab. Mimi nataka niwaeleze nyinyi wananchi wa hapa Dadaab, mjue ya kwamba sisi tumeamua hii serikali ni yenu. Tumekubali ya kwamba hii serikali ni serikali ya Kenya, ni ya wale waliotupigia kura na wale hawakutupigia kura, wote ni wananchi wa Kenya na tutawafanyia kazi. Hata ingawaje kidogo mlituchenga 2017, lakini 2022 hatuwaachi, lazima tuwafuate mpaka tukue pamoja safari hii. Ama mnatakaje? Tutatembea pamoja eh? Si namna hiyo? Kwa sababu katika Kenya hii nikimaliza, mimi nataka niwaulize viongozi wa hapa. Sisi tumeamua hatutaki siasa ya kugawana, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya kuweka mipaka kwa wananchi. Sisi wote ni ndugu moja. Mnaona hata wale tulishindana na wao, hata mtu ya kitendawili siku hizi tuko pamoja na vile tulishindana na wao. Sasa nyinyi mnagombana hapa, sijui kabila hii, sijui nani nani, ya nini? Hakuna haja. Sijui kama tunakubaliana jamani. Basi bahari yake tuendelee namna hiyo, na tuko pamoja. Unajua kazi ya mfugaji, ukimpigia simu anaanza halo halo, nde dokta. Sasa unashangaa wewe uko na haja gani mama, mimi niko, tuseme shida yako ni gani? Lakini maneno ni hiyo, lakini tuko pamoja. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi kufika hapa na nitarudi tena na tena.
Sasa tuko tayari kufanya kazi ya harambee. Haya, tuko na wards hapa, tuko